Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kama unaandika, andika kuviringishwa kwa aibu yako. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Then the Lord said to Joshua, this day I've rolled away the reproach of Egypt from you.
Kwa hiyo jina la mahali hapa, mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Sasa hapa kuna mambo machache nataka uyaone. Jambo la kwanza, hii ni baada tu ya Israeli kuingia katika nchi ya Kanaani,
This is the time when Israelites got into the land of Canaan.
kuingia kwenye ile ahadi ambayo Mungu aliwaahidi baba zao. Ndipo statement hii inatokea. Mungu anamwambia ya kwamba nimeiviringisha aibu yenu. Lakini jambo la pili, hii ni baada tu ya agizo la kuwatahiri wanaume waliokuwa wamebaki. Kama ni msomi wa Biblia utagundua watu wa kizazi kile walioingia Kanaani ni Yoshua na Kalebu peke yake. Watu wengi walifia njiani kwa sababu maandiko yanasema walimwasi Bwana. Kwa hiyo wanaume wote waliokuwa kwenye agano la tohara sawasawa na Musa walikuwa wameshauawa. Na hii ilikuwa ni aibu kwa Israeli.
And
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utaona maandiko yanasema kwa sababu wanaume wote waliokuwepo tangu wanatoka Misri waliuawa njiani na Bwana.
if you read from the third point I want you to know,
Jambo la tatu nataka ujue, hii ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa la Mungu. Sasa wewe jaribu kuangalia, Mungu amewatoa watu wake huko alipowatoa, anataka wafike katika nchi wanaotakiwa kufika,
He wanted them to go to where he wanted them to go, but they can't reach there.
lakini ghafla hawafiki. Wengi wamefia njiani.
Many died in the Lord.
Wanaoingia kwenye nchi hiyo ni watu ambao hawana hata historia ya nchi hiyo, hawaijui kama ambavyo walisikia kutoka kwa Musa. Kwa hiyo mbele za Mungu ilichukuliwa kama aibu, sema kama aibu. Lakini jambo la nne nataka ujue, Bwana anaamua kuiona aibu hii sio ya kuondolewa.
The Lord decides to see this reproach is not to be taken out.
Anasema nitaiviringisha aibu.
He says, I roll it out. I roll away the reproach.
Maana kilikuwa ni kitu ambacho kwa kweli si kitu kizuri ama sio kitu kirahisi ama chepesi. Maana yake hakiondoki kirahisi.
That can't be removed easily.
Mungu anamwambia Yoshua, nitaiviringisha ama nimeiviringisha aibu yenu. Na leo Mungu ataviringisha kila aina ya aibu unayopitia katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini jambo la tano nataka ujue, zipo aibu ambazo wanadamu wanatembea nazo katika maisha yao, katika ndoa zao, katika huduma zao, katika taifa lao, hata baada ya kuokoka.
They walk with in their marriages. The reproaches in people's ministry, in their nation. Even after they are born again.
Mungu anawaambia Israeli ameiviringisha aibu yao,
God is telling Joshua that God has rolled away their reproach.
sio barabarani, wapo Kanaani, lakini kuna aibu ambayo Mungu akiitazama anaiona iko ndani yao.
It's not on the road. This is the land of Canaan. But there is a reproach. When God sees, he sees it inside of them.
Wako watu wengi ambao wameokoka, wanamcha Mungu, wanamtumikia Mungu kwa furaha, lakini katikati ya kumtumikia kwao Mungu kuna aibu kwenye ndoa zao, kuna aibu kwenye huduma zao, kuna aibu kwenye masomo yao, wengine wana aibu kwenye afya zao.
There are many people who give their life to Jesus. They fear God. They serve God joyfully. But amidst serving God, there is a reproach in their marriage. There's a reproach in their ministries. There's a reproach in their studies. Some have a reproach in their health.
Mungu anataka aikomeshe hiyo aibu na aiviringishe siku ya leo katika jina la Yesu aliye hai.
Stop that.
Yule malaika ambaye aliliondoa jiwe kwenye kaburi la Yesu ataviringisha na aibu iliyo kwenye familia yenu.
That angel. Amen. Reproach.
Kuna watu ambao mnanisikia na mnanifuatilia saa hii, nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, aibu ambayo umepitia kwa muda mrefu, ikiwa umeokoka hivyo hivyo na imekataa kabisa kukupisha, imekataa kabisa kukuachia, sawa sawa na neno la Mungu aliye hai, Bwana atakuondolea aibu hiyo, wala haitakuwepo tena katika jina la Yesu aliye hai.
There are people listening now, and you are following right now. I want to assure in the name of Jesus. The road, the reproach is upon again. The reproach is not set free. The reproach is not bypassing you. God, Will take away. Amen. The promised land.
Jambo la sita nataka ujue, hayupo mtu miongoni mwetu anastahili kutembea na aibu.
I want you to know this. There is no one among us who is worthy to walk with reproach.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Yesu aliaibishwa aibu zote unazozijua wewe,
Because Jesus put to shame all the reproach.
aibu zote zingine hata zisizosemeka, lakini alibebeshwa juu yake.
All the reproach. Some of them are in the, but Jesus carried all of them.
Biblia inasema aliuchuchumilia msalaba, akaidharau aibu.
The Bible says he went to the cross and he put to shame the reproach. Chapter 4 verse 4.
Usiogope, hutatahayarika,
Do not fear, for not be ashamed, neither be disgraced, for not be put to shame,
wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako,
for forget the shame of your youth,
pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka kabisa.
and not remember the reproach of your youth anymore.
Kuna mahali Mungu atafanya kwako, hutakumbuka kama uliwahi kupitia hayo unayoyapitia.
The time God do, you will never, he says, should not be put to shame, because you will not remember your reproach, the reproach of your youth.
Anasema hutaaibishwa kwa kuwa utasahau aibu yako, aibu ya ujana wako. Badala ya aibu yenu
Instead of your shame,
mtapata maradufu,
you shall have double honor.
na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao.
Instead of confusion, they shall rejoice in their portion.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Therefore, in their land, they shall possess double everlasting joy. Everlasting joy shall be there.
Naongea na mtu mmoja hapa siku ya leo, baada ya aibu yako utapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao.
I speak to one person today. After your reproach, you shall get double. After your
Na hapa nataka niangalie aina 7 za aibu
rejoice. And I want to study 7 types of reproach that God must roll away today.
ambazo lazima Mungu aziviringishe leo. Aibu ya kwanza inaitwa aibu ya dhambi.
The first shame is called the reproach of sin.
Moja ya matokeo ya dhambi,
One of the outcome of sin is reproach.
aibu ni matokeo ya dhambi.
Reproach is the consequence of sin.
Mungu aliumba wanadamu akawaweka Edeni, akawapa maisha mazuri yenye neema, yenye utukufu wa Mungu.
God created man and he put them in the Garden of Eden and he gave them good life with the grace, with the glory of God.
Wale wanadamu wakamkosea Mungu, wakatenda dhambi.
Those men, they offended God. They sinned.
Cha kwanza tunaona Mungu alipokuwa anawatembelea kawaida, wale wanadamu wakaenda wakajificha, wakajificha.
The first thing we see, when God went to them and called them, those people hid themselves. They hid themselves.
Mungu akawauliza hawa watu, Adamu, mko wapi?
God asked these people, Adam, where are you?
Anasema tuko huku.
He said, we are here.
Sasa mnafanya nini huko? Sema tumesikia sauti yako tukajificha, tukaogopa, kwa sababu tu uchi.
What are you doing there? We heard your voice and we hid. We are afraid because we are naked.
The reproach of sin.
Aibu, aibu inayofunganishwa na dhambi.
Moja kati ya matokeo ya dhambi,
One of the consequences of sin, sin brings reproach.
dhambi inaaibisha, na aibu ya dhambi ni ya sasa na ya milele.
And the reproach of sin is for present day and forever.
Danieli anasema siku hiyo Mungu atawakusanya mataifa yote.
Daniel says, that day God will gather together all the nations.
Kuna ambao watapewa neema kwa ajili ya amani na wengine aibu ya milele. Sijui kama umewahi kusoma hapo.
Some will be graced for the peace, others will be given reproach forever.
Na ndio maana ukijiona kwenye maisha yako unapotenda dhambi, unasikia haya ya uso, unasikia aibu, hujawa gumegume, we una neema ya Mungu.
And that's when you see yourself in your life, when you sin, you sin, shy face. You have a grace of God if you fall.
Kuna watu adui amewafikisha mahali, yani dhambi wana pai yake, wanaweza kuielezea.
Some have come to a point that they have a square of the sin. The Bible says, if our hearts do not convict us, we have confidence.
Biblia inasema mioyo yetu isipotushutumu, tuna nini? Tuna ujasiri mbele za Mungu.
We have confidence. We have confidence before God.
Manake dhambi inaondoa ujasiri, inaondoa ujasiri, inaondoa ujasiri, inaleta aibu.
That means sin remove confidence. It removes confidence. It removes confidence. It brings reproach and confidence before God.
Saa zingine dhambi inaweza kuwa ujasiri pia mbele yako na watu.
Sometimes sin can kill your confidence before other people.
Kila ukikaa namna hiyo unaona kila mtu anafahamu, kila mtu anajua ulichofanya, manake tayari ujasiri umeuawa.
Whatever you see, everyone around you knows. Everyone knows what you are. That means already that confidence has been killed.
Hiyo aibu itaviringishwa katika jina la Yesu.
That reproach will be rolled away in the name of Jesus.
Unajua hii aibu anaiviringishaje?
Do you know how does he roll away the reproach?
Kwa kukusamehe kabisa, kwa kufuta Aibu hiyo wala isiwepo tena kwenye maisha yako.
By forgiving you completely. By wiping out reproach, it won't be in your life again.
Hii dhambi ikishatupiga mfano kama sisi watumishi,
For us, we are ministers of God.
tunapoteza ujasiri wa kuikemea.
We lose the confidence to act rebuke it.
Na hapa ni kushauri, ukiona adui anakuwekea mfano kiburi na anakuzuia usiikemee kwa sababu unacho, ndo uikemee sasa, maana ikiufa kwa wengine inakufa na kwako pia.
When the enemy asks not to rebuke your pride, there is a time to rebuke it.
Mwanamke mmoja alikuwa kahaba, mtaa mzima unamfahamu, watu wote wanajua ni kahaba, ameshachoka na ukahaba wake.
One woman was a prostitute. Every people know him. All people knew he was a prostitute. She is tired of the prostitution.
Kila mtu akimwangalia, kahaba
When everyone looks and says, oh, a harlot.
cha wote huyo.
A harlot.
Kila mtu akimwangalia na jina lake, lakini ile hali imemchosha, hii aibu imemchosha.
Everyone, they say that was a but she was tired of that. This reproach by drunkards, they are sinners, fornicators.
Wengi wananifuatilia ni walevi, ni wazinzi, kuna vitu vimekaa ndani yao, ni kama aibu, hata wao wenyewe hawataki, lakini vimewakamata, hawawezi kutoka.
There are things in their life. It's like a reproach. They don't like it. Things have arrested them. They cannot get out.
Huyu mama akasema siku moja, leo lazima nivae sura nyingine.
This woman said one day, today I must have a new face.
Najua huyu jamaa siwezi kuongea naye, lakini nitafika kwenye miguu yake.
I know I can't talk this man, but I'll go.
Mimi sijui itakuweje, lakini nitahakikisha alipo nipo.
I don't know how it's going to be, but I'll make sure wherever he is, I am.
Akakimbia mpaka kwenye miguu ya Yesu.
She ran to the feet of Jesus.
Hakuwa na maongezi, alikuwa na machozi na nywele zenye mafuta.
She had no talk. She had only tears and the oil in hair.
Akapiga magoti akilia sana.
She knelt down, crying so much.
Maandiko hayatuonyeshi akiongea.
But not sure is talking.
Akaanza kumdondoshia miguu yake machozi na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
She started to drop the tears upon the leg and wipe with the hair of his head
Akaibusu miguu yake na kuipaka yale mariamu.
and also spread the perfume.
Mstari wa 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile,
And when the Pharisee invited him so that, he said in his heart, if this man, if he was a prophet, he would know what the man is
alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angalikuwa nabii, angelitambua ni mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi.
and what the man of this woman, that is just sinner.
Wote walikuwa na taarifa ya aibu ya huyu mwanamke na wakafikiri na Yesu hana hiyo taarifa.
All people know about the reproach of this woman. They thought Jesus did not know about that.
Yesu akajibu akamwambia, Simoni, na neno na moja na wewe la kuambia.
Jesus said and said, Simon, I have a word with you.
Akasema, mwalimu, nena.
He said, please say Rabbi.
Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili.
He said, one man had two debtors.
Hapa huyu dada hajaongea chochote.
This woman talked nothing.
Mmoja alimuia dinari 500
One owed 500 denarii and other 50 denarii.
na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili.
When they had nothing to pay, he forgave all of them.
Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi?
Among the two, who would love him more?
Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi.
Simon said, I think the one who would forgive high.
Akamwambia, umeamua vyema.
He said, you have said well.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu?
He turned that woman and said, Simeon, do you see this woman?
Niliingia katika nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele kichwa chake.
I got in your house, you gave me no water for my feet. This one washed me by her tears and wiped by the hair of her head.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
You never kissed me. But this, from the moment I was here, she never stopped kissing me, my feet.
Hukunipaka kichwani changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
And he anointed my head. By this one has anointed my head.
Kwa ajili ya hayo nakuambia, kwa mara ya kwanza namuona mtu amesamehewa chini ya miguu ya Yesu na hajaongea chochote.
Because of this, I'm telling you, for the first time I see someone be forgiven in the legs and he said nothing.
Anasema kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini amesamehewa kidogo.
Because of this, I'm telling you, she is forgiven. She is forgiven her sin. She is forgiven her sin because they loved the Lord. But she is forgiven.
Huyo hupenda kidogo. Anayependa sana atasamehewa sana, na anayependa kidogo atasamehewa kidogo.
Who loves more will be forgiven more. The one who loves less will be forgiven less.
Can you run to the feet of Jesus Christ and your reproach can end?
Unaweza kukimbia katika miguu ya Yesu
Na aibu yako itaisha.
na aibu yako inaisha, na aibu yako inaisha.
Aibu ya dhambi.
The reproach of sin.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Baba yako ndio mlevi mtaa mzima,
Your father is the most drunkard in the street.
uko tayari kumtambulisha kila mahali.
Are you ready to introduce him everywhere?
Dhambi inavuta aibu.
Sin delete reproach.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Siku moja nilikutana na dada mmoja, binti mmoja, analia machozi katikati ya kusanyiko.
One day I met one lady, she was crying among the gathering.
Akaniambia, Evangelist, muombee mama yangu.
She said, Evangelist, pray for my father.
Nikamuuliza, mama yako ana shida gani?
I said, what about your father? Your mother?
Akaniambia, mama yangu anafanya ukahaba.
My mother is doing prostitution.
Ni kahaba wa kimataifa.
Is an international prostitute.
Anayesema hivi ni mtoto wa tumbo lake.
The one who says the biological daughter who knows the reproach of the mother.
Anaiona aibu ya mama yake.
Aibu ya dhambi.
The reproach of sin.
Dhambi inaua ujasiri.
Sin kills the confidence.
Nasikia nirudie kusema hivi.
And I feel to repeat this.
Ikiona unamkosea Mungu na unasikia haya ya uso, unasikia aibu na unasikia kutengeneza, maanake wewe sio sehemu ya dhambi.
If you see you offend God and you feel shy of the face, and you feel reproach and to be reconciled,
Maanake unafanya kitu ambacho hata wewe mwenyewe hupendi.
because you do something you don't like.
Kuna watu wanaweza kujikuta ni walevi na hawapendi ulevi.
Some people can find that they are drunkard, but they don't like the drunkard.
Kuna watu ni wazinzi, lakini kwa kweli wa uzinzi hawaukubali mioyoni mwao.
Some people are fornicators, but truly that fornication, they don't accept in their heart.
Sasa kwa nini uendelee kufanya kitu ambacho hukipendi?
Why do you continue doing what you don't like?
Hawa ndio wale watu baada ya hapo unasikia kuhukumiwa, unajisikia vibaya.
These are the people. After that, you feel conviction. You feel bad.
Sasa zingine tunarudi na kutubu, tunamwambia Mungu tusamee Bwana, Baba ni rehemu, niko hapa, sitarudia tena.
Sometimes you go back and repent. You say, God, forgive me. Have mercy on me. I am here, God. I won't repeat this again.
That means you are doing things that's not your portion.
Ndio kusema unafanya vitu ambavyo wewe sio sehemu yako.
Sio ya kwako.
It's not for you.
Kuna watu zinaa kwao ni amani, ni raha,
To some people, fornication to them is a comfort.
lakini wewe kwako ni kama mateso.
But you,
It has nothing with you.
ni kwamba haina chochote kufanya katika maisha yako.
Nothing with you.
Haina kitu katika maisha yako.
Kuna watu ulevi kwao labda ni furaha, lakini wewe kwako it is nothing.
Some people drunkard, drinking makes them joy.
Hata kama watu wakikuchukua wakakulewesha, ukiamka asubuhi unaona nimefanya that nonsense, this is nonsense.
But you, it gives you no joy. Even if people make you drink in the morning, you find it's nothing at all.
Maanake unafanya kitu usichokipenda.
That means you do something you don't like.
Na nachotaka nikwambie leo, Mungu yuko tayari.
What I won't tell you today, God is ready.
Sijui kama wewe uko tayari, lakini Baba aliyenituma hapa yuko tayari.
I don't know if you are ready. But God who sent me today is ready.
Nasema yuko tayari.
I say he's ready.
Kanisa la Mungu, nasema Mungu yuko tayari kuiviringisha aibu hiyo, wala haitatembea na wewe tena.
He's ready to roll away that walk with you. It won't walk with you again.
Aina ya pili ya aibu
The second type of reproach
ambayo Mungu anataka aiviringishe siku ya leo, hii inaitwa aibu ya majitu ya kiroho.
that God wants to roll away today. So God gave David.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiweje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Biblia inasema kwenye hii vita aliinuka tu mtu, jitu likasimama, likaanza kuyatukana majeshi ya Mungu.
The Bible says this battle rose a man, the giant. He stood, that began to defy the armies of God.
Linasema kwa sauti kabisa, na yatukana leo majeshi ya Israeli, hata na Mungu wao watajua wenyewe.
He says loudly, I defy today the armies of Israel and their gods. They know themselves.
Kama wanajidai wana nguvu, watutolee mtu.
If they are powerful, let them bring me a man.
Mimi nikipigana na huyo mtu nikamshinda, watakuwa wa kwangu, ni watumwa wangu milele.
If I fight that man and I kill him, I'll be my servant forever.
Na mimi akinishinda huyo mtu, basi sisi tutakuwa watumwa wao.
But I, if he prevail against me, then we'll be their slaves.
Biblia inasema akafanya hiyo mara nyingi, anatokea anaitukana Israeli.
The Bible says he did that repeatedly.
Israeli yote ikajificha, hata Sauli mtu wa vita na yeye mwenyewe akajificha.
All Israel was dismayed. Even saw the man of battle, he also hid himself.
Mimi sijui umetembea na roho ya aibu ya majitu ya kiroho kwa muda gani, lakini habari njema ninayo siku ya leo ya kwamba Bwana yuko tayari kuikomesha aibu hii ya kiroho.
I don't know for how long this peace for long time. But the good news today, that the Lord is ready. This spiritual reproach.
Sasa tupe mtu.
Say, give us a man.
Nasema akafanya hiyo mara nyingi.
So he did that repeatedly.
Daudi anasema, nataka nijue kuna bonus ipi ya mtu ambaye ataiondoa aibu hii.
David said, I want to know what bonus there is for the person who take away this reproach.
Kuna watu familia zao zimezuiwa kwa sababu ya haya majitu ya kiroho.
Some families have been stopped because of these spiritual giants.
Ni kweli mmeokoka, mpo ndani ya makanisa, ni watumishi wa Mungu, ni waombaji wazuri, lakini katika ulimwengu wa roho yako majitu yamesimama, yanasema atokee mtu tupambane.
Truly you are born again. You are in the churches. You are ministers of God. You are good prayers. But in the spiritual realm, there are spiritual mockery. The judge says, there are come let me a man.
Na wengine mko hapa mnajua ndugu zenu walijaribu kutokea wakauawa, wakafa kiroho.
Some of you know, your siblings started but they were killed. They died spiritually.
Wengine mko hapa mnajua kuna watu walijaribu kutokea wakasema tutakomesha vita hii, lakini ile roho imesimama inasema hapana, sisi ndio wamiliki wa familia hii.
Some you know, people rose. They said, we shall stop this war. No. Honor this family.
Nimekuja na ujumbe wa Bwana, na hili ni neno la Mungu aliye hai, ya kwamba Bwana anaikomesha aibu ya majitu ndani ya familia.
The message of God. The living God. God. The reproach of the giants in the family.
There are some mocking spirits.
Kuna roho hapa za They say,
Lazima hata kama ameokoka atakuwa wa aibu tu.
even if he's born again, he will face reproach.
Hata kama anatembea na Mungu tutahakikisha ni maskini.
Even if you walk with God, poor.
Kwa kadri unavyoomba zinatokea zinakukejeli kwenye ulimwengu wa roho, zinakwenda kinyume.
The more you preach, they come and mock you.
Wakati mwingine wengine wanafanyiwa hadi mapenzi kinyume cha jinsia, wengine zinakuja kwa sura za wanyama, wengine zinakuja kwa sura mbalimbali.
Occasionally, they go against you. Sometimes they come to people. Sometimes they come different things.
It is a mocking spirit.
Mungu amenituma siku ya leo, hizo roho zitakemewa katika jina la Yesu. Daudi anakuja mwenye Mungu ndani yake, anayejua kuisikia sauti ya Mungu.
David come. God is the voice of God.
Akaangalia hii vita, akagundua hii sio ya kibinadamu, hii ni vita ya kiroho.
Look at the battle. Not the spiritual.
Najua wamezuia ndugu zako, najua wamekuzuia na wewe, najua wamekuaibisha vya kutosha, lakini aibu hiyo na yenyewe Bwana ataipeleka mbali.
Don't stop my. They stop. Throw it away from you.
Shalabra kapaladosia mahata. Filisti akatokea akasema, nayatukana leo.
The Philistines, I defy today.
Daudi akamwambia Mfilisti, unanijia kwa fumo, mimi nimesha kuangalia kwenye ulimwengu wa roho, mafumo ni upofu tu umenipiga.
David said to the Philistine, you come with me with a stick. I look for you. This is only when I look,
Nikikuangalia nyuma yako sioni fumo, naiona roho iliyo nyuma yako.
I see the spirit says, you come to me with a stick.
Anasema mimi unanijia na fumo, nimeshahama uwanja wa mwilini, na mimi nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi ya Israeli unaoyatukana, nakujia kwa jina la Bwana.
I'm shifted. Come in the name of the force of Israel. I to defy the name of the Lord.
Biblia inasema na Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake, naye Daudi akayarudisha maneno yale yale, na siku ile aibu ya Israeli ikakomeshwa.
And the Philistine, cursed down with his God. Retained the word. The reproach of Israel was stopped.
Kuna watu mmedharauliwa kwenye ulimwengu wa roho, familia zao zimezuiwa kwenye ulimwengu wa roho.
The spiritual realm. The spiritual realm.
Bwana anasema nitoe ujumbe huu, na huu ni ujumbe wa kinabii, ni ujumbe wa kinabii.
They give the message. It's a prophetic message.
Hiyo reproach inafika mwisho, Bwana anaiondoa katika jina la Yesu aliye hai.
Aibu imefika away from the name of Jesus Christ. Life is taken the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu kwa yeyote anayenisikiliza hapa, Wamisri unaowaona leo hautawaona tena.
Listening to me. Jesus is see them again.
Majitu unaoyaona leo hautayaona tena.
You see them again.
Bwana anaviringisha aibu hiyo. Bwana anaviringisha aibu hiyo. Bwana anaviringisha aibu hiyo. Parabraka paradisa bradina salabraka palia mamosa kai.
Name of Jesus.
Kila agano, agano la giza lililojificha kwa siri kupitia kitovu hichi, haraka, sema kwa sauti, haraka, achia maisha yangu, hutashika hatima yangu, najitenga saa hii kwa damu ya Yesu.
Every covenant, covenant of darkness, hidden secretly through my navel, quickly, haraka, achia maisha yangu, hutashika hatima yangu, anajitenga sasa kwa damu ya Yesu.
Achia, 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 achia kila agano lilomshika dada huyu, lilomshika kijana huyu, lilofungamanishwa na kitovu, kwa nguvu ya jina la Yesu, toka, achia hicho kitovu.
Let go, let go, let go, let go. Every covenant. They take the sister, they take that young man. It's connected to the umbilical cord by the power of the blood. Come out of the
Da!
Kufa.
Natuma moto kwenye kitovu hicho, mateso yaliyofungamanishwa, yaliyoshika hatima yake, yaliyoshika hatima yake, hatima ya kihuduma, hatima ya mahusiano, hatima ya ndoa, hatima ya ndoa, hatima ya ndoa, hatima ya mahusiano, hatima ya huduma, hatima ya uzao, kwa damu ya Yesu ninakulaani.
I send fire on that navel. Affliction connected. That causes destiny. That causes destiny. The destiny in the ministry. The destiny in relationship. The destiny in marriage. The destiny in marriage. Marriage destiny. Marriage relationship. Destiny of children. The blood of Jesus. I curse you.
Achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Let's go quickly. Let's go immediately. Let's go immediately.
Fire everywhere, fire everywhere, fire everywhere.
Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu.
Kamata watu, lete hapa.
Bring those people forward. Yes.
Bado moto unapita hapa.
There's fire going on here.
Ninaenda kwenye hizo madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za giza zilizokamata hatima za watu.
I'm going to those altars. The altars of witches. The altars of darkness. Arrested destiny of people.
Ninaona mtu moyo wake unaenda mbio na sauti inamwambia kimbia, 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 ninakukamata.
Someone's heart is going hard. What's saying, run, run, run. I arrest you. You can't run away.
Hutakimbia, hutajizuia hapo nyuma, hutajizuia popote.
You can't stop. You can't resist. You can't resist wherever you are.
Huu moto unakuja, huu moto unakuja, huu moto unakuja, huu moto unakuja.
The fire is coming. Fire is coming. Fire is coming. Fire is coming.
Natenga hiyo roho, na ilani hiyo roho.
I separate that spirit. Curse Kufa.
Die! Die!
Kufa.
Die!
Kufa.
Die!
Kufa.
Kila agano la kichawi.
Every witchcraft covenant.
Ni kweli umeokoka, lakini wanasema tuna kitovu chako, tuna agano na wewe, tulikabidhiwa na wazee wa kwenu.
Through your born again. But they say we have his value. We have a covenant with you. You were given by elders.
Sikia neno la Bwana.
This is the word of God.
Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
The word of God is
Neno la Mungu ni moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao.
it's fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire, consuming fire.
Achia hatima yake.
Let's go.
Jesus.
Yesu.
Rakoparianomika salimokotelia mamoka Seplekepelia mamoka rapakolia mamoka ta rapakatelia mamae.
Yesu.
Ninakata muunganiko kwa njia ya kitovu.
I break connection through the navel.
Nakata muunganiko unaofuatilia maisha yako ya imani, maisha yako ya kiroho, roho ya kiagent, roho ya kichawi inayoharibu huduma yako, inayoharibu hatima yako, inayoharibu hatima yako.
I break the connection. Monitor your life of faith, your life of spirit, the spirit of agent, spirit of witchcraft. Destroy your ministry, destroy your destiny, destroy your destiny.
Ninaamuru hao wazee waliokabidhiwa kitovu wakakufunga wakakukamata kwa nguvu ya jina la Yesu.
I command those old people who were given a navel, they died and arrested you by the name of Jesus.
Ewe roho ya kichawi, ewe roho ya kichawi, ewe roho ya kichawi, ninakuamuru hutajizuia, hutajizuia, hutajizuia.
Spirit of witchcraft, spirit of witchcraft, witchcraft. I command you, one resist, one resist, one resist.
Mwachie huyo mwanaume, hutajizuia, hutajizuia.
Let go that woman. One resist, one resist.
Da!
Kufa.
Kwa majina naitwa Nice Jafet. Namshukuru Mungu kwa kuniepusha na kansa ya kizazi.
Ndio
Ilikuwa tokea mwaka jana mwezi wa 9 nilikuwa nina uvimbe kwenye kizazi.
uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Aha.
Ambao kila hospitali nikienda walikuwa wananiambia hiyo ni kansa ya kizazi, inabidi uende Ocean Road.
Na umri wako huo una miaka mingapi?
Ndio baba. 16. Nilikuwa natokewa na uvimbe kwenye mfumo, yani uvimbe kwenye kizazi pia na kwenye mfumo wa mkojo. Yani nashindwa kupata haja ndogo.
My God. Sasa nini katokea?
Nikawa nazunguka sana hospitali mpaka ilipofika sehemu ikabidi tu niende Ocean Road kufanya kipimo. Nilipofika Ocean Road, madaktari wakawa wanaogopa kutokana na umri wangu. Wakawa wananiambia haiwezekani kufanya hicho kipimo kwa umri wako ambao ulionao. Unabidi uanzie kwanza hospitali ya Muhimbili, kwa sababu kuna kansa tunafanya kwa ajili ya watoto na watu wazima. Huku ni kwa ajili ya watu wazima. Baada ya mama yangu hakuamini, akakataa, akasema inabidi tuende kanisani. Tukawa tunahudhuria kanisani mara kwa mara mpaka siku ya Pasaka ambao nilishindwa kuja kanisani, alikuja yeye, ndio.
Ulishindwa
Alikuja mama yangu, ukamtolea unabii mama yangu, ukamwambia matatizo yote alionayo mtoto wako yataisha.
kirahisi namna hiyo.
Ndio, ukampa na mkono, ukamwambia akifika nyumbani anishike mimi mkono wangu na nitapona.
Aha.
Uweza mimi baba alipokuja, mama alipofika nyumbani, aliponishika mkono nilihisi kama kuna mzigo nimeutua.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ilikuwa ni Pasaka, ulikuwa unaomba ukawa unasema kuna watu wanateswa na roho za uchawi.
Sawa.
Ghafla nikajikuta nimeanguka, nikajikuta niko mbele hapa.
Nikakupa maelekezo gani?
Ukasema umewahi kuumwa sukari? Nikamwambia sukari waga inanisumbua. Ukasema na mtoto wako? Nikamwambia mtoto wangu niliambiwa na kansa. Ukasema ukiwa Israeli kuna maelekezo ulipewa kuhusu binti wa kumuombea.
Aha.
Ukaniombea, ukanipa na mkono, ukaniambia ukifika nyumbani ukamshike mwanao.
Kwenye tumbo.
Ndio. Tulipotoka kwenye ibada nikaenda nikafanya hivyo. Maana alikuwa nyumbani hajaenda shule mpaka yuko form 4. Kwa hiyo nilivyoenda kufanya hivyo, baada ya siku 3 akaniambia mama, ule uvimbe umekauka kabisa. Nataka nirudi shule.
Hebu niambie binti, mama alipokuwekea mkono kwenye tumbo ulisikia nini?
Hiyo siku mama alioniwekea mkono nilihisi kama nimetoa mzigo. Lakini kesho yake nikawa nautafuta, nikawa siuoni, nikawa napata haja ndogo kawaida bila maumivu. Nikawa napatwa na mshangao kutokana na hiyo hali, sikuwa nimeshaizoea.
Kwa majina naitwa Noreen Magema, niko chuo mwaka wa 3, nasoma DUCE. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii ameweza kuniponya kwa sababu nilikuwa naumwa uti wa mgongo, miguu. Niko mwaka wa 3 lakini semester nzima sijawahi soma. Nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote, walikuwa wananibeba. Kwa semester yote mimi sijaenda chuo, nilikuwa tunashinda nimelala, nikakubali kuja hapa. Mpaka leo mnaniona hapa nimesimama, mimi kwangu ni muujiza. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuniponya kitu ambacho kilikuwa kinanitesa. Yaani nikisema kitu ambacho kilikuwa kinanitesa, hayo mengine yote yalikuwa hayanitesi. Nakumbuka 2021 nienda kupima, waliniambia una kansa ya kizazi, wakanifanyia huduma, nikakata tamaa kwa sababu nilikuwa nikiona watu wamebeba watoto nasema sijui na mimi wataking'oa, sijui ndio itafika, yani hivyo. Lakini namshukuru Mungu nilipofika kwenye hii madhabahu nikakutana na baba akaniombea. Cha ajabu kabisa ni kwamba Jumatatu nilipigiwa simu kwamba unatakiwa uje upime tena tujue imefikia wapi, ili kama tukupeleke kwenye mionzi, kama ndio inafikia hatua nyingine sawa. Basi kupata ile taarifa nikaa nimepata kama ni yani akili inaruka, ikabidi niende hospitali. Kufika hospitali kitete, yani sasa nawaza sasa sijui saizi watanyofoa kizazi, maskini ya Mungu, sijui atafanya, kwa sababu yani hiki kitu kilikuwa kinanitesa.
Nikafika kwenye kile kiti nikakuta kwanza machozi, nikatoka nje nikalia kidogo, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikakaa kwenye kile kiti, nimevua kabisa nguo kile kitanda. Daktari akaniambia vifaa vimeisha, ngoja nikachukua. Lakini nikajikuta ule wimbo unakuja, nikurejeshe. Nikaa naimba na yule dokta mwingine naye akaa naimba. Kwa hiyo tukaimba. Akaniambia usiogope sana, kama ipo tu nini watu wanaishi sijui nini. Basi baadaye yule dokta akanicheki, aliponicheka akaniambia simama, vaa nguo. Nikajua tena ndo yale yale machozi yanalenga. Lakini akaniambia hauna kansa, hauna dalili, hauna chochote, kizazi chako ni kizima kabisa.
Amani ya kweli iliyopotea, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.